Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody leo Alhamisi, Januari 28, 2021. Ujumbe huu unakujia kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku ili kuleta uhalisia wa neno la Mungu katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanatoka katika kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Kitabu hiki tayari kimeshatafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinazidi kutafsiriwa katika lugha nyingine nyingi zaidi. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema baraka katika uwepo wake. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 17, nalo linasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Kuna wakati huko nyuma nilikuwa na mkutano na watumishi wa Mungu kadhaa kutoka nchi mbalimbali. Wakati wa maswali na majibu, wengi wao walikuwa wana changamoto katika masomo kadhaa, na nikawa nashirikiana nao kupata majibu kutoka kwenye maandiko. Lakini wakati naendelea, nikagundua kupitia Roho wa Mungu kuwa muda wote huo waliokuwa wanauliza maswali na tulipokuwa tunatafuta majibu kupitia maandiko, Roho wa Mungu alikuwa anatuhudumia kwa namna ya kipekee kabisa. Baadhi yao waliokuja na matatizo ya moyo, matatizo ya kifua na baadhi yao wengine maradhi, ghafla waligundua wamekwisha kuponywa. Maradhi waliokuja nayo kwenye mkutano hayakuwepo tena. Kulikuwa na miujiza ya uponyaji kila mahali, hata kama vile hatukuomba maalum kwa ajili ya waliokuwa wagonjwa. Hicho ndicho kinachotokea katika uwepo wake. Maswali yako yanajibiwa, matatizo yako yanatatuliwa, mizigo inaondolewa. Utukufu wake unakutajirisha katika maisha yako na unaamshwa ndani yako. Haleluya! Unapokuwa chini ya uvuvio na huduma ya neno na Roho wa Mungu, unagundua kitu kinatokea katika maisha yako, hata kama hutaweza kwa haraka kuelezea kwa maneno. Hivyo ndivyo watu wengi wanaweza kubarikiwa kwa wakati mmoja katika uwepo wa Mungu. Katika uwepo wake kuna mwongozo, kuna maelekezo, kuna maisha na uzima. Ndio maana mtunga Zaburi alisema kwa kushangaa, utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uwepo wako kuna furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Rejea kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 11. Katika uwepo wake unaongozwa kwa kweli yake. Katika kweli yote kuna ufunuo na kila aina ya kuchanganyikiwa inaondoka. Mwaka huu fanya kuwa na ushirika na Mungu kuwa swala la kipaumbele chako. Soma na jifunze neno la Mungu kwa bidii na busara, na omba kwa kunena kwa lugha kwa bidii kila siku. Ametupa maisha makamilifu, maisha ya kuimba na kumsifu na kumshukuru. Endelea katika hayo na ishi katika huo utukufu kila siku, na pata uzoefu huo usio wa kawaida, furaha, amani na mafanikio. Hiyo ni zaidi sana kupita ulimwengu huu. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Ndani ya ushirika napokea neno la Mungu ambalo linaniweka mimi juu ya yote katika maisha, na imani yangu inajengwa kuwa imara, ikinisababisha mimi kuendesha maisha yangu mahali pa juu sana duniani, nikitembea katika wingi, hekima ya Roho na kuendelea kunilinda daima dhidi ya uovu wote na vitisho, katika jina la Yesu, amen.
Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 133 mstari wa kwanza hadi wa 3, kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 14 na kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Kwa leo tunaishia hapo. Kama una maswali ama ujumbe, usisite kuniandikia. Napatikana kwa WhatsApp kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.